Hiki kinachoendelea sasa hivi kwa Harmonize, ngoma yake kupigwa na radio kubwa New York Marekani, Power 105.1, ni ushindi wa kwake pamoja na tasnia kwa ujumla. We said a lot of time kuhusu namna ambavyo, okay, jana mimi nilisema kitu hapa nikasema kuwa siamini kwenye tuzo za Grammy. Nilizungumzwa tofauti kidogo na watu wengine wakaona kama vile na hate na nini, but hell no. Tunahitaji kutengeneza mziki mzuri, tunahitaji kuacha legacy zaidi ya hizo tuzo za Grammy. Tukienda kwenye red carpet hizo tusiulizwe sana maswali, yani tusijitambulishe sana. Tukifika pale watu wanatujua kwa kazi bora ambazo tumekuwa tukizifanya. Isiwe inatokea tunapewa tuzo watu hawatujui, yani mtu anauliza nani huyu, ndo katoka wapi? No, haiwezekani. Consistency yetu hiyo kwenye kutengeneza kazi bora. Harmonize anapigwa kwenye radio ya 105.1 pale Marekani. Sasa usichokijua ni kwamba radio hiyo ni moja kati ya radio kubwa sana Marekani, na tuzungumze dunia kwa sababu ina run moja kati ya show ambazo zinafuatiliwa zaidi duniani, hasa kwa utamaduni wa mtu mweusi, ile Breakfast Club ambayo tumekuwa tukizungumza kwa wakati wote. Though jina la Breakfast Club limeenda zaidi kwa sababu ni kipindi maarufu kuliko radio yenyewe. So Breakfast Club unafahamu kuna DJ ENVY, yuko Charlamagne the God, yuko Lauren pale, ile Keep Nini with Angela Yee ambako Diamond pia alienda kufanya interview. So ona ukubwa wake, ona potential yake, alafu ndio radio ambayo Harmonize Single Again inaenda kupigwa pale. A lot of people wanasikiliza. Shout out kwa Sky, nimeona ile kutoka kwa Sky, na Sky pia alikuwa tagged na jamaa mmoja ambaye nadhani yuko huko nchini Marekani. So amerekodi clip Single Again inasikika inalia kwenye hiyo radio huo muda. Ni kitu kikubwa ambacho kinapaswa kupongezwa. Tunarudi pale pale. Harmonize ni one of the best musician. Hiyo haipingiki. Ana kila sababu, ana kila kitu cha kutufanya sisi tuwe proud naye, hasa kwenye soko la kimataifa. Ana uthubutu, ni risk taker kwenye hayo maeneo. I don't know, labda ni mkwanja ama vipi, lakini mimi I believe bwana Harmonize pesa unazo. Weka mzigo huko. Mziki sasa hivi unataka tu hiyo promotion wise basi. Mimi leo ukiniuliza ngoma kama ya Me Too, japokuwa sio yake and I don't know makubaliano yao, lakini wimbo kama Me Too, ule wimbo uli deserve kabisa. Hata hizi chat hizi nani, hii taarifa ilikuwa imetoka hapa juu ya miziki ambayo imekuwa recognized na kupata consideration kwenye tuzo za Grammy. Mimi nashangaa kwa nini Me Too haipo? Ni mziki wa level hizo mkubwa, una deserve kufika kwenye hayo maeneo, lakini unaishia hapa hapa East Africa. Why? Imagine Single Again inawezekana imeondoka kwa sababu nyingi, lakini vile vile promotion wise how Harmonize aliwekeza kwenye collab kubwa na msanii kama Ruger kutoka Nigeria, ambaye by that time alikuwa wa moto kweli kweli, ndio ulikuwa muda wake. Ndio hizo hizo promotion tunazozungumza hapo. Tutie mkwanja, TikTokers wacheze huko nje. Tuna uwezo wa kuwapeleka wengi zaidi ya msanii mmoja. And sisi wenyewe kama wadau wa muziki, mashabiki, tuendelee kusupport hiki ambacho kinafanyika. Harmonize kwenye hili anapaswa kupigiwa makofi yote. Hajajiheshimisha yeye peke yake, ni tasnia kwa ujumla. Ngoma inapochezwa kwenye vituo vikubwa kama hivyo vya radio vinaambukiza. Ni mfano tu hata hapa Pabongo namna ambavyo vitu vinafanyika. Radio yoyote powerful inapocheza miziki ya wasanii fulani ama inapofanya mahojiano na msanii fulani, hata kama hajafahamika, publicity yake huyo msanii inakuwa kubwa zaidi, inaongezeka. Kwa hiyo sasa hivi usishangae Marekani hii ngoma usikute inalia kwenye vituo vingi sana, lakini tu kwa sababu labda pengine sio vituo ambavyo vimekuwa vikifuatiliwa zaidi, watu hawavisikii. Kama ngoma inaweza kulia kwenye kituo cha hii Power 105, mimi I'm pretty sure radio nyingi ndogo ndogo za Marekani hizi ngoma zinalia, zinapigwa. Kwa hiyo tuwekeze juhudi zaidi na zaidi kwenye kufanya promotion, kutengeneza miziki ambayo inasikilizika duniani. Niliwahi kusema kuhusu Single Again, ndo ngoma ambayo Harmonize amefanya kubwa zaidi ya kimataifa. Hakuna ngoma nyingine. Konde Boy, mimi nimenyoka, niko hivi. Black ni black, white ni white. Huo ndo ukweli. Na Konde Boy unadaiwa. Hii ngoma inakudai brother. Still unahitaji kutoa smash zaidi. Big shout out kwa Kidedea. Nilisema Kidedea ni project yangu bora mimi.
Kwa Harmonize ukitoa Single Again, na nilikuwa naiona ni project ambayo ina uwezo kabisa wa kuibeat Single Again kama wataweka promotion ya kutosha, kolabo kubwa za kimataifa na watu ambao wana influence kubwa kwenye muziki. Hiyo inawezekana. Tuwekeze huko. Mimi I wish Tanzania huko tutajwe watu wengi. Diamond anatajwa, Jux anatajwa, Harmonize anatajwa, Marioo anatajwa. Ndivyo ambavyo mziki wetu utakuwa kwa spidi na heshima tutaendelea kuipata. Sasa hiki kilichofanyika, Harmonize aone ndio starting gear ya kuendelea kupenetrate zaidi huko kimataifa. Kidedea afanyie remix kali tena na msanii mkubwa wa Afrika, tuwekeze mkwanja. Ndo hapo sasa tunapozungumza kuhusu pesa. Salamu alisema connection zote zipo mtandaoni, watu wapo wanatoa kolabo, lakini ndo hivyo kunahitaji uwekezaji wa hela. Ifike wakati wasanii wanapopata pesa wasiwekeze kwanza kwenye majumba, wawekeze kwenye project ambazo zitawavusha. Mziki wa nje pesa zake ni nyingi. Tukiweza kufanikiwa kufikia soko la kimataifa kwenye streaming platform, kwenye shows na nini, sisi wasanii wetu watakuwa mabilionea zaidi ya hivyo ambavyo tunawaona huko. Watu wana stream kweli miziki jamani, streaming huko ni pesa, na kwa sababu teknolojia imekuwa, wenzetu huko mashabiki wa muziki kila wanachofanya kinafanyika online, na unapofanya online kwa dunia ya leo it's money. That's why unaona watu wanawekeza kwenye hizo podcast, watu wanawekeza kwenye Spotify na maeneo mengine. Ni pesa za wazi wazi ambazo sisi wasanii wetu wengi wanazikosa. Tunakimbilia kwenye YouTube channel tu ambayo yenyewe pesa yake ni usikute ni kidogo. Kwa hiyo mzee Konde Boy, mzee, hii kwenye hili mimi nakupongeza sana. Hongera sana. I don't know kama ni strategy ama imekuja tu kwa sababu ya ukali wa ngoma, it doesn't matter. Lakini as long as mziki wako umechezwa Power 105 pale Marekani, that's huge achievement, mafanikio makubwa sana. Na iwe sasa chachu, tuondokee hapo, tuwekeze zaidi kwenye promotion. Tunahitaji ngoma nyingine nyingi zaidi ya Single Again. Ukitoa ngoma moja ukikaa kimya, ama ukitoa ngoma moja ikiwa imeenda kama vile, then huku nyuma tena hatuoni kazi nyingine, maana watu wanaona kama vile umebahatisha. So tusibahatishe na tuwaaminishe watu kwamba hatujabahatisha. I believe in you brother. Wewe uwezo wako mkubwa sana. Una kila sababu mzee wa Ngami, una kila sababu Harmonize ya wewe kukutaja ndo msanii namba 2 wa kutuheshimisha international. Harmonize, una kila sababu ya wewe kuwa msanii namba 2 ambaye tunakutaja kutuheshimisha international, na inawezekana kwa kufanya juhudi za uwekezaji kwenye project, kuwekeza kwenye promotion wise as we said, kutengeneza network connection mpya na kutoa mzigo. Toa pesa, pesa inazaa pesa. Hakuna janja janja kwenye hiki. Ukiweka mpunga unazaa mpunga. Let's go my brother, hatuna muda. Mtwara mabegani, Tanzania mabegani, to the worldwide. Upupupodcast as usual kama kawa, like, comment, subscribe YouTube channel yetu na uwe mtu wa kwanza kupata uchambuzi wa Upupu wa Dr. Upupu. Haja the Credible kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter, TikTok, kote natumia jina hilo hilo. Usisahau pia kunifollow kule. Una mtazamo gani kwenye haya? Drop your comment hapo chini.